Kilifi Amason Jeffah Kingi amekuwa na wakati mgumu mbele ya kamati ya Seneti kuhusiana na mali ya umma alipokuwa akifafanua kwa nini rekodi ya matumizi ya shilingi bilioni 3.2 zilizogatuliwa kwa kaunti hiyo haziko kwa IFMIS. Kingi amepuuza dhana kuwa huenda baadhi ya pesa hizo zilifujwa na badala yake kulaumu Wizara ya Fedha na mfumo huo kwa changamoto hizo. Kamati hiyo imempa siku 7 kurejea na stakabadhi za kufafanua ikiwa kweli bilioni 3.2 hazikufujwa. Irene Mwangi anatufafanulia kwa kina.
In the financial statements.
Stakabadhi zilizowasilishwa mbele ya kamati ya bunge na afisi ya mkaguzi mkuu kuhusiana na fedha zilizogatuliwa kaunti ya Kilifi zimeashiria kuwa huenda shilingi bilioni 3.2 zilifujwa kwani hazipo katika mfumo wa IFMIS.
Brief is prepared after they have examined your responses. That means that when the auditor says, as the owner of the query, that they are not satisfied, that means that the explanations you offered in annexures and in the response is not adequate.
Kilifi, in that case, there is expenditure of over 2.3.2 billion outside IFMIS, meaning if the same case happened to Kilifi, then we'll not be having records.
What this thing, the 3 billion was off system.
So this means we are not even able to ascertain that it's even 3.2.
It was in IFMIS, but it had reconciliation issues.
Gavana wa kaunti hiyo Jeff Amason Kingi hata hivyo anasisitiza kuwa fedha hizo hazikufujwa kwa kuilaumu Wizara ya Fedha kwa dosari zilizoshuhudiwa katika stakabadhi za fedha katika kaunti hiyo pamoja na mfumo wa IFMIS ambao umekuwa changamoto katika kaunti nyingi.
Paid through IB, and no transaction can hit IB without it having been processed through IFMIS. The problem was at the close of the financial year, when we were supposed to do reconciliation, one of the challenges we had was the withdrawal of the IFMIS user rights, because you need to have the user rights for you to get into the system and do the reconciliation.
Because of the financial year, we had challenges with the IFMIS system. One of the big challenge was that transactions had not moved to the cash registers. They were still, some of them had been processed, but they were still hanging as commitments.
Anasema sio kaunti ya Kilifi inayokabiliwa na changamoto hiyo na kusema kufikia sasa haiwezi pata thibitisho ya matumizi ya pesa hizo. Hata hivyo, maseneta wamelaumu kaunti hiyo kwa utepetevu wa kutopata stakabadhi zifaazo.
Members, have you been able to examine that?
Wakiongozwa na seneta wa Kiambu Kimani Wamatangi wamesema kuwa huenda akalazimika kuamuru Wizara ya Fedha kufika mbele yake. Maseneta hao wametoa muda wa siku 7 kwa Gavana Kingi na serikali yake kuwasilisha stakabadhi za kuthibitisha matumizi ya pesa hizo.
The records are available. They can be availed to the Auditor General within 7 days.
Yeah. Absolutely.
Okay?
Yes.
If they are availed within 7 days, then we will be ready to deal with the matter as one that is satisfactory after we examine the documents.
But you need Treasury to play with. You need Treasury. You need Treasury, yeah?
So
Asilimia kubwa ya magavana ambao wamejitokeza mbele ya kamati hiyo ya Seneti wamelaumu Wizara ya Fedha na mfumo wa IFMIS kwa dosari katika stakabadhi za fedha zinazoshuhudiwa. Baadhi ya maseneta wakidadisi kuwa huenda mali ya umma inapotea kupitia mfumo huo wa IFMIS kwani wafanyikazi wa kaunti hiyo hawajui kuutumia. Irene Mwangi, KUTV.